Trending tu za mitandao au pia wana date Poshy Queen na Harmonize.
Na nani?
Mzee wa sandali.
Yaani hili swali limekaa kiukakasi kwa sababu anayedate na huyo mtu bado hajaachana hata na mtu wake wa zamani. Kwa hiyo ndio maana nashindwa kulijibu kwa sababu wa kike anayedate na huyo msanii wenu hajaachana hata na ule DJ wake.
Wa kike au wa kiume?
Leo ina siku kama ngapi Masha?
Hii kali. Hii hapa ina wiki mbili tayari. Wiki mbili si wiki.
Ile tu tumeona pale.
Tuliona pale wiki mbili, wiki yani niseme kama siku 10 kama jana Zanzibar inaweza ikafika wiki.
Kabla hajaenda kule Zanzibar.
Wiki sio wiki mbili.
Ndio tumemkuta kama leo.
Umeona DJ na Posh.
Wapo Sheli, wametoka supermarket sijui, alafu kesho yake ndo bibie kaenda Zanzibar.
Sheli pale ya nani? Alikuwa
Na poyoyo.
Walikuwa na ile gari ile inaitwaje?
Kaenda kuchukua maokoto amletee DJ.
Ile ni Nissan au nini? Ile ni Nissan au nini ile gari nyeusi?
Sijui ni sani, sijui.
Kwa hiyo kumbe inawezekana mtu anapigwa tena kistaili nyingine.
Nikwambie kitu, wewe unaweza ukatoa vile vile wewe unaweza ukatoa pesa, kumbe wenzako wanakula kisela.
Na kucha zile zile, kucha zile zile. Na mkono ule ule hapa una tattoo.
Unajua kuna Mnyamwezi amekaa apigi kelele, analetewa.
Wanakula kisera.
Yaani wewe unahangaika mashofu manini, unatoa mpunga, unatoa vizuri, kumbe kuna binti kule anachukua ile anampelekea. Kuogopa wale watu wabaya.
Lakini alisema atoki na huyo mtu.
Anatoki naye subutu, ndio nikakwambia.
Sisi tumewaona live kwa macho yetu.
Hivi kwa macho.
Ni kweli Harmonize alimkimbia Diamond siku ya Ijumaa kwa ajili ya kutoa ngoma yake kapeleka sehemu.
Hii hasa wewe na yeye naye amekuwa kichaa.
Sasa hilo swali gani?
Yaani wewe hilo swali gani?
Anahangaika, nyimbo yao imebuma, albamu imebuma, yani kila kitu kinabuma.
Ya.
Nyie mwoneni huruma jamani. Nyie inabidi yule awashukuru sana online TV. Yaani mnajitahidi hata hivi mnavyouliza uliza mnampeleka kidogo, lakini shughuli hamna.
Kweli kweli kweli. Kweli kweli.
Yeye anaendekeza mapenzi, wenzake wanakamua.
Yaani ifike pahala online TV.
Kasitisha baada ya mapozi, kasitisha mahaba yote.
Pesa
Tua yake ya mahaba kasitisha, kaona shughuli imeingia ruba.
Sema anaachia.
Masha, lile vazi ulovaa Smart One tunajua limeleta comment nyingi sana mitandaoni. Hebu tuambie ulinunua kwa bei kitonga au na linaitwaje jina lake lile vazi ambalo?
Ile kiukweli watu walio design ni bei kitonga.
Lile vazi.
Yani ukiwa kama hapa tunauza ndio nguo za kiume, lakini pia kama unataka kuvaa vizuri kike nini, wanaweza kukudesign pia, hana ubabaifu. Yaani kwa hapo ana sababu ile nguo yangu ile nilovaa small danet ime nani imetoka hapo, wamenishonea wenyewe tu, wame design mambo yakawa mazuri tupambe.
Imetikisa.
Yes.
Ulikuwa upate comment watu unakutana nao walikuwa wanakupa comment gani?
Nimepata comment nyingi sana za kuniumiza, hasa nimeingia kwa ndugu yangu Juma, nilikuwa naongea na simu akanichukua bahati mbaya, ndio hivyo. Lakini
Comment zilikuwaje? Zilikuwaje za kukuumiza?
comment zi mimi kwanza kitu kabisa kilichokuwa kinaniuma, mtu anakuja kuniambia mimi mwili wangu kama nguruwe. Mwingine anakuja anatokea huko ambaye huko kama kiboko. Kiboko for what? Alafu mwenyewe najiona peace alafu modo.
Wakati una shape, hebu onyesha shape yako ndugu yangu.
Na nina shape hatari. Alafu unajua mimi waga sitakagi.
No.
Shepu ipo.
Jamani sina.
Shepu ipo.
Na.
Kama sanchoka.
Watu kwanza tuwapongeze ambao wanasema mle Diamond amefunikwa na Jay Melody na nini. Wewe Mapozi unaionaje?
Ni ngoma kali sana.
Mapozi ni wimbo mzuri sana. Kwanza nimpongeze Jay Melody kwa kile ambacho amekifanya. Amepata nafasi kubwa ambayo watu wengi wanatamani na ameitendea haki.
Kabisa.
Umeelewa vizuri, mpaka mwenyewe wenye wimbo anakubali kwa kile ambacho wewe umekifanya. Pia Mr. Blue akuonyesha unyonge, ameonyesha ukongwe wake ukikaa vizuri, kwa sababu wengi wamenote kwa sababu Jay Melody ndo ameanza kuimba mule ndani. Lakini ukikaa ukisikiza sikio lako vizuri ukamsikiza Mr. Blue, bwana, verse ya Blue ni kali sana.
Hata hili hapa.
Yaani mimi ni shabiki wa ile wimbo wote, mimi ni shabiki wa Mr. Blue mule ndani. Yaani amekamua vibaya mno. Msikilize Blue, acha ushabiki.
Ngoja. Yaani anakuambia ngoja, kwanza ni leo au ni jana.
Umeelewa vizuri?
Mwenyewe hajui kama ni leo au ni jana.
Yeye mwenyewe hajui kama ni leo au jana. Wewe uogopi?
Mtoto anakomesha mabisho.
Yule hatari.
Zio za ndani. Tuliona jana kuna clip ambayo imetrend sana ya Fred pamoja na Malaika, aliyekuwa mke wa Ricardo Momo.
Malaika ndo nani? Hivi Ricardo Momo alishawaga?
Sio, alikuwa anasema mkewe yule.
Sikumbuki. Malaika yupi?
Sawa, yule aliyekuwa karibu na mwenye mshepu wake yule.
Alikuwa na mahusiano na Ricardo Momo, Malaika, dada moja mwenye shape yake.
Ah, Juma anajitoa akili bwana.
Malaika umjui leo?
Juma atakagi familia yake iguswe.
Hawezi.
Unajua mimi nimesema nimenoti kitu kimoja.
Waandishi wa habari hawajataka lawama, hakuna hata lova chini wala yani hataki yale mambo Juma akawapima.
Ukitaka kujua kitu original kama mabinzali, sijui wanaita mabinzali akina Doto Magari, sijui pete hizi, iwe ya uchumba, iwe ya ndoa, iwe nini.
Ndoto magari zile ni zabu lakini.
No, okay sawa, hata ikiwe dhahabu. Dhahabu unajua kuna Design tofauti tofauti, eh? Sawa sawa na zile English gold.
Yes.
Kuna grade 1, grade 2, unaweza ukaogea na isipauke. Kuna wengine ukivaa leo jasho lako tu kesho bati. Umeona? Kwa vile unavyonunua na kwa sehemu yenyewe. Pete ya gold ukivaa leo hata wiki moja au mwezi mmoja, ukivua kidoleni haiwezi kukuachia alama kama umevaa kitu.
Kama
Yaani hiyo piga huwa garagaza.
Hata kama unaivaa sana.
Hata uvae sana haiwezi kukuachia. Yaani wewe vaa unavovaa. Nende, mimi napenda homework nzuri. Lulu kaolewa lini na Majizo?
Miezi imepita mingi.
Miezi?
Mwaka. Miaka, Miaka imepita.
Umenielewa vizuri? Yule mtoto au yule mama pete yake kuona kuivua labda aingie gym ama yupo nyumbani kwake anapika.
Jamani, kutokana na msimu wa Valentine Day na hii boxer nyekundu nimempa mpendo wangu ni Juma Lokole.
Umeona? Nendeni mkamkagueni vidole vyake kama mtoto, na anavaa mapete huku kama jini. Vidole vyote. Hakuna inaonyesha maalama.
Na alama.
Pete original hata unenepe vidole vipi, usijitetee. Yaani haikutoi wewe ile alama ya nanilio. Feki sasa. Vua.
Ya ndugu zetu, ya ndugu
Mama, nyama zimezidi.
Ya hii ya nani?
Kwa hicho ambacho unakizungumza.
Una mashaka juu ya pete ya Zailisa na Manara kwamba sio original.
Kwa sababu hawajavua bado. Ndio maana nimetoa challenge kwamba wavue.
Lakini una swali kama challenge, mastaa wengine ambao unatamani sasa, ambao una wasiwasi nao pia,
Ni nyingi. Mwingine anaweza kwambia gold kumbe sio gold. Kina Wema sio wanavaa.
ambaye unatamani pia avue, ambaye ni star.
Mimi natamani avue, wavue wote ambao kila mtu anajua na pete. Kwa sababu kianza kila
Barnaba
Barnaba jamani.
Wewe ya kwake ili muache kakaangu ile OG.
Barnaba na mkewe, wavue.
Hizi zile OG waacheni familia. Hapana.
Wavue.
Hamna, wao wasivue kwa sababu nawajua.
Barnaba vua. Wavue.
Hawanaga mambo ya kufake fake. Wewe tutapigana.
Unaonea, wavue jamani.
Hapana.
Wolper na Richi
Wolper na Rich.
Wavue.
wavue.
Oye, wamenunua hapa hapa, wavue.
Hapana, hapana, hapana.
Wavue, wavue.
Dula.
Hapana.
Wavue.
Hapana.
Hivi kile ambacho anakifanya Dula sasa hivi unahisi ni sahihi Juma? Labda kubonda vile na Rushaina nini?
Ni marafiki wa urafiki wao umeanza baada ya Dula kuachwa, Manara kwa kumwacha Rushaina.
Wale walikuwa marafiki muda.
Ni marafiki. So na urafiki wao umekuwa.
Wale walikuwa marafiki muda Juma.
Sio.
Tutapigana.
Waliunganishwa baada ya wale kuachana, kwamba wewe umemchukua huyu na mchukua huyu. Yaani urafiki wao sio wa muda hivyo, ni wa mwaka jana tu mwishoni.
Lakini pia wale hawapo kwa ajili ya kumkomesha mtu kwa sababu hawako kwenye mahusiano.
Wapo bwana Dula anaungulika, anamtamani, anampenda bibie mpaka leo hii Zailisa ndio kashaolewa, basi maisha mengine yanaendelea.
Hapana, kakaangu Dula hamtaki mtu wote na Zai yeye hamtaki
Dula kama anataka kumuumiza mtu roho hivi.
Dula muda wote anaweza akajinyonga nyinyi, mnajua eh.
nani? Hawezi akafa.
Kaeni naye mbali karibu sana.
We Juma.
Zailisa mwanamke.
Rushaina vipi? Hamna kapo pale.
Hakuna marafiki tu. Alafu Rushaina siku zile hata kwenye nani alienda na mtu wake.
Mbona alikuwa na mpenzi wake?
Alikuwa na mpenzi wake, ni marafiki tu.
Ni marafiki tu.
Yaani mimi nashangaa tu mapovu yamewatoka.
Watu wamenyonyoa.
Rushaina kashavuka. Rushaina zipo zake Dubai anacheza na madilamu huko.
Mara yuko China, mara yuko wapi?
Manini machina mawapi. Kavuka huko.
Wewe ni